Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.
Bana, kupitia kwenye hiyo video ambayo unaitazama hapo ni ya kwake Diamond kwa siku ya leo, na hiyo alikuwa ni South Africa kwa siku hii ya leo. Utakumbuka mapema sana asubuhi pale tulikuambia kwamba mshikaji alifly kutoka Tanzania akaelekea zake kwa Madiba South Africa, lakini mapokezi ya Diamond South Africa alikuwa ni makubwa sana, yani mapokezi ambayo kila mmoja aliyashangaa na hakutarajiwa kabisa. Yani unajua sasa hivi Diamond anavyoenda kwa nchi za wenzetu, mapokezi yake yanakuwa ni makubwa zaidi hata ya mapokezi anavyopokea hapa kwetu nchini Tanzania. Hapo Tanzania tunaweza tukamchukulia poa au tukasema kwamba yani tukamchukulia simple simple, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Wenzetu bana South Africa wanamchukulia kwa ukubwa sana na mapokezi yake of course ni makubwa kama unavyotazama hapo. Lakini kitu kingine ambacho nimekifurahia na nimekipenda zaidi bana ni jinsi ambavyo mshikaji anajiweka. Yani kwa namna ambavyo Diamond anajiweka ni tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wanajiweka. Yani kwa kifupi ni kwamba kila sehemu ambapo Diamond anakanyaga sasa hivi ni kama upepo unamuelekea. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo wasanii wa kwetu nchini Tanzania wanatakiwa wajifunze, lakini sio tu Tanzania, hata East Africa of course kwa ujumla wanatakiwa wajifunze mambo mengi zaidi. Utakumbuka kwa siku ya juzi mshikaji alikuwa anagawa hela barabarani, yani kila mmoja ambaye alikuwa anakutana naye anampa hela, dola na nini na issue nyingine kama hizo. Lakini kwa siku ya leo, kama ulikuwa unafuatilia pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Whozu alikuwa anafanya interview na moja kati ya kituo kikubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Alivyokuwa anahojiwa akaulizwa watu ambao ni wakubwa ambao walikuwa wanafuatilia tangia mwanzo ni akina nani, aliwataja watu wawili, akamtaja Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Ni miongoni mwa watu ambao anawafuatilia zaidi kwa sababu wana vitu vingi na vya ziada na wana vitu ambavyo mshikaji ameona ipo haja ya kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Lakini binafsi mimi hapa kwa ninavyoona na ninavyoelewa, kuna wasanii wetu hapa nchini ambao tunatakiwa pia na wao wakienda wapate mapokezi makubwa. Sasa hivi hata Diamond akisema ingie Nigeria, yani anaingia Nigeria, show zake atafanya kama kawaida, yani kwa ukubwa ule ule na energy ile ile ambayo anafanya katika maeneo mengine, na energy hiyo ataifanyia pia Nigeria. Lakini kwa Madiba pale tunafahamu sasa hivi issue pia ambazo zinaendelea, tunafahamu kuna ngoma ambayo inatakiwa iachiliwe, na hapo pia unavyoiona hiyo video wapo location kushoot pia video ya ngoma yao ambayo this time inapigwa katika maeneo mbalimbali na wameiachilia bana kwa siku hii ya leo. So unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo kila siku, yani kila siku project ni mpya na kila siku mshikaji anatamani bana kufanya mambo makubwa na mapya zaidi. Lakini kitu cha ambacho nilikuwa nakukumbusha, Diamond pia na kibarua au ana shughuli ya kwenda kuperform bana kesho kutwa kimataifa bana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo jamaa back to back zinakuwepo nyingi, lakini project na interview show ni nyingi zaidi ambazo anatakiwa azifanye. Lakini bila kusahau, utakumbuka kwa siku ya leo Jux mwenyewe milango yake bana ya show zimeanza kufunguka sasa hivi. Tunaona juzi kati baada ya kufunga harusi, sasa hivi anaelekea zake Nigeria kwa ajili ya kuendelea kufanya show. So unaweza ukajionea ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond ukikaa naye karibu, mafanikio na mambo ni mengi zaidi ambayo atakunyokea, especially kwenye upande wa muziki. Bana, mimi nimekusogezea hiyo mapema sana, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.